Usalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna topiki nasema hivi kwamba maana hizi tano za kuendesha baiskeli ndotoni au kwenye maono, utaelewa haya mambo kwamba hizi ndo maana tano za kuendesha ndotoni baiskeli. Cha kwanza, unapoona unaendesha ndotoni baiskeli au kwenye maono unaona unaendesha baiskeli, kwanza Mungu anakuonesha unafanya au unafata mafanikio kidogo kidogo. Yaani kwamba unapata angalau mafanikio kidogo kidogo kuelekea kwenye safari ya maisha yako. Lakini cha pili, unategemea nguvu. Unatakiwa uongeze nguvu zako katika kutimiza lile kusudi. Uongeze nguvu, unahitajika nguvu ili uweze kutimia. Kwa nini? Kwa sababu baiskeli inahitaji jitihada na nguvu. Lakini cha tatu, anahitaji uwe simple, yani usicomplicate mambo, kwa sababu baiskeli ni maisha ambayo ni simplified lifestyle. Kwanza haihitaji mafuta, labda kutumia gharama. Kwa hiyo Mungu anahitaji usitumie gharama kubwa na masumbuko mengi katika safari ya maisha yako hiyo. Lakini kitu cha nne ni kuzunguka kwenye jambo moja kwa wakati mwingi, muda mwingine halileti matokeo, hususan ukiona umekaa kwenye baiskeli na hausongi mbele. Baiskeli ina ishara ya huduma kwenye maisha yako au safari ya huduma, kwa sababu asilimia kubwa baiskeli inafaa ibebe mtu mmoja au inakuwaga ya mmoja. Ina maana ni huduma ambayo unatakiwa wewe usimame na ili Mungu aweze kufikisha sehemu. Sasa ukiona umebeba watu, muda mwingine Mungu anaweza kuonesha umebeba watu ambao huenda watakuchelewesha kwenye safari ya maisha yako. Kwa sababu kama ni baiskeli alafu umebeba watu, unategemea nini? Unahitaji nguvu kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja inawezekana umebeba mizigo isiyo ya lazima kwenye maisha yako. Ila kama ni gari umebeba watu, it's okay, kwa sababu hautumii nguvu zako. Lakini tano ni smartness na focus in life adventure. Mungu anakuwa anahitaji uwe smart na focus. Baiskeli unapopanda, asilimia kubwa inahitaji balance. Inahitaji balance, lakini pia inahitaji umakini kwenye kuendesha au unapoikalia. Kwa hiyo moja kwa moja zingatia hayo, unaelewa hayo ili ujue Mungu anataka nini juu ya kila anachokuonesha. Lakini asilimia kubwa baiskeli inaonyesha huduma, japo bado ni changa au ndo imeanza, Mungu anakuwa anakuonesha. Nawapenda. Jesus name. Shalom.